Watashuka hapa na nyinyi wote mtashangaa. Hii sio utani. Nimwambia mnaona kama nimetania, sijatania. Viko vyuma viwili vitashuka hapa kabla dirisha halijafungwa.
Kwa hiyo Yanga hii unaifananisha na timu gani ya Dar es Salaam au duniani?
Kwa Dar es Salaam hakuna. Dar es Salaam ipo Yanga yenyewe. Labda tupate na under 20 sababu umeona kina Clement, umeona kina Darwesh, labda mechi yetu sisi na vijana wetu. Lakini kwa maana ya bara, haya mashindano haya yana set standard. Timu za bara na timu za visiwani. Mpaka sasa hivi timu ya bara ni nafuu nafuu ni Yanga peke yake. Wengine wote nafikiri unaona tia maji. Wengine wacheza mechi moja washatoka. Sasa haiwezi kawa timu hiyo bwana.
ALLY KAMWE, kikosi chenu ambapo kilikuja wengi walikuwa wanaona sio cha ushindani kabisa. Kama Yanga alikuja kushiriki kwa sababu kanuni zinamtaka labda aje kushiriki alafu arudi Dar es Salaam. Kuna majina mengi makubwa ambayo hayapo, kina Aziz Ki, kina Mayele, kina Aucho. Kuna plani yoyote baadaye kuja yao au hakuna plani yao kuja?
Hao wote ni wachezaji wa Young Africans, shehe wangu. Wote hao ni wachezaji wa Young Africans na hawa ambao tumekuja kuwatumia huku sisi tunaamini kabisa ni wachezaji wenye quality ya kutosha kabisa ya kuweza kusaidia kuchukua ubingwa. Kama panatokea uhitaji wa kuongeza, basi wala msiwe na wasiwasi sasa. Vyuma vitashuka na watu watafurahi. Ngoja Vice aje hapa asiment. Vice, njoo Vice aje asiment. Nilichowaambia kuna watu wawili watakuja hapa na nyie mtashangaa. Bwana Vice.
Bwana, nauli ya boti ni shilingi 35,000 kutoka Zanzibar.
Sikiza maneno ya Vice.
Nauli ya boti ni 35,000 kutoka Zanzibar.
Kwa hiyo yote mwenye mdomo akaya juu kabisa, nauli ya boti kutoka pale Dar es Salaam kuja hapa ni 35,000. Yote atakayeongea abakishe maneno. Kutoka pale boti kuja hapa kuleta watu ni 35 tu. Bwana Vice, niwaambia watu kuna majembe mawili yatashuka hapa, watu watashangaa. Watu wanafikiri mimi nawatania. Hebu wewe tu kauli yako Vice.
Tuna siku 10 kabla ya dirisha kufungwa, na ndani ya siku 10 hizi kuanzia Ijumaa hii tunakwenda ndani ya wiki hii, na kabla ya tarehe 13, 14, 15 tutakuwa tunafunga usajili wetu.
Naam. 5.
Lakini wiki hii inayokwenda kumaliza atakuja mmoja, na kabla ya tarehe 13, 14, 15 tutakuwa tumemaliza kazi yetu kwa msimu huu.
Vice, Ubosi mnamtambulisha lini hapa?
Nimesema tuna siku 10 za kufunga usajili.
Tulieni, mbona mna haraka?
Wiki hii tutaanza na mmoja, na kabla ya tarehe 13, 14, 15 tutamalizia wa pili.
Lakini tayari saini yake msaini.
Vice, bwana sikiliza Vice, huyu kijana asikuchanganye.
Sasa
Sisi sasa tunachokiandaa hapa ni namna gani tunatambulisha wachezaji wetu. Nilikuwa nampa wazo pale Vice kwamba kuna mmoja nataka tumtambulishe, kuna mitaa fulani tumpeleke pale, tutakodi jengo upande wa pili, tupambe pale, tumtambulishe chuma chetu kimoja.
tutakodi jengo pale, tutakodi jengo
Kuna mtaa mmoja pale Kariakoo, tutakodi jengo upande wa pili, tutazamane na jengo lingine, tutambulishe chuma chetu pale. Wala msijali, ni swala la muda tu shehe. Nyewe tulieni. Tulieni kaka, mbona haraka? Vice, wakumbushe nauli kutoka bara kuja hapa ni 35,000.
mitaa ya Kariakoo kuna jengo.
Kwa hiyo ameni Singida wasiongee wakamaliza maneno. Hii ndo Yanga bwana. Tumaliza Vice.
Kamwe unamzungumzia Simba amekuja full squad. Wachache sana ambao kuja full squad na wametolewa kabla ya
Wale walikuja Zanzibar kufuata ubuyu shekhe. Walikuja Zanzibar kula urojo na kufuata ubuyu. Mpira kazi ile wamechua Yanga bwana. Wewe mechi moja umetoka ushakuona wapi?
Tumemtambulisha Messi leo.
Darwesh bado na balaa yule.
Messi.
Timu ya ndo duniani kwa mara ya kwanza timu mechi moja imetoka ushakuona wapi? Mechi moja dakika 90 haimo. Hii hatari. Bwana.
ALLY, unamzungumziaje Mudathir? Mechi yake ya kwanza anacheza akiwa amevaa jezi ya Yanga.
Mudathir leo amesambaza upendo. Unajua Mudathir miaka yote mimi namfahamu kama kiungo chuma, mtu wa kukaba, mtu wa kazi chafu, lakini leo ameni surprise. Leo amepiga pasi za Aziz Ki bwana, alikuwa anavusha mita 20 inadondokea nyuma mabeki pale. Akavusha moja huko, akavusha moja nyingine kule. Sasa huyu mtu huyu ndio kwanza jana ametrain kwa mara ya kwanza na timu kwa lisali moja, na leo ni mara ya kwanza amecheza kwenye timu tena kwa dakika chache. Fumba macho ndugu yangu, waza akisha train kwa muda wa kutosha, akutana na benchi la ufundi lote limetimia, akutana na kina bana ndo nataka mtaje Mayele hapa na striker mpya kama vipi tena bana. Bana, tuwe na subira.
Bwana, mimi niwaache na hali.
Wewe tuache wa Vice. Muhimu usha 35.
Boti shilingi 35.
Boti shilingi ngapi Lama? 35.
Bwana Khalid Aucho pamoja na Djigui Diarra wote wameongezewa mikataba. Je, kuna wachezaji ambao wanatarajiwa kuongezewa mikataba katika dirisha hili dogo?
Yes, sisi sasa hivi kitu ambacho watu wengi hawakijui, sisi stage ya kujenga timu tumeshaivuka misimu mitatu iliyopita. Sisi sasa hivi tunaboresha timu yetu. Na kuboresha timu ni kuangalia ambao uko nao, quality zao na kuboresha maslahi yao. Hauwezi sasa hivi utaonekana ni mtu wa ajabu, una goalkeeper mwenye quality ya Diarra, alafu mkataba wake unafika mwisho, unamrelease aondoke, alafu unaanza kutafuta kipa mwingine. Hao watakuwa ni matatizo ya akili sha.
Kwa hiyo sisi tunaongeza mikataba wa wachezaji wetu bora. Tumeanza na Diarra, pendekezo mwalimu kasema huyu abaki, tumuongezea mkataba. Amekuja daktari wa mpira Khalid Aucho, tumuongezea mkataba, na inshallah ndani ya hizi siku chache mpaka tarehe 10 tutaendelea kutangaza wengine ambao tumeongezea mkataba, lakini kufikia tarehe 15 jambo kubwa litakuwa limefanyika. Ninavyowaambia nchi itatetemeka, ndugu zangu, mnielewe. Hatuchukua wachezaji ambao
Tumemwona Darweshi kwa mara ya kwanza amepatiwa nafasi na kocha Cedric Kaze.
Na mkataba wake ni miaka 10 yule, na hamna kipengele cha kuvunja. Tumekulia Yanga na tazeekea Yanga, tushamwambia Darwesh.
Wananchi wanatamani kufahamu, wamemuona Yakuba Soni pamoja na Kambole. Je, matarajio yako kurejea katika ligi kuu bara, watakuwepo katika kikosi cha Yanga?
Sasa hayo ni majibu ya benchi la ufundi. Kama wataridhishwa nao, watapendekeza majina yao, watabakia. Kama hawataridhishwa nao, ni wao benchi la ufundi watasema. Si viongozi, kazi yetu ni kufanyia kazi mapendekezo ya benchi la ufundi. Wakisema wanafaa, hewala. Wakisema hawafai, hewala pia. Sisi kazi yetu ni kujenga timu ambayo tunafuata muongozo wa benchi la ufundi. Lakini shekhe, usisahau, narudia tena, wanakuja watu kabla tarehe 15. Nyinyi wote mtashangaa. Kwanza hao watu shehe wangu, nyinyi mnapata bahati na maiki zenu mnawahoji kirahisi. Sasa hizi wanahojiwa na mavyombo makubwa huko kaka. Sasa hizi ninavyozungumza, mchezaji wetu mmoja anafanyiwa mahojiano na mavyombo makubwa duniani. Sasa hivi ninavyozungumza hapa.
ALLY KAMWE umtaja watu wa kuingia. Tumeona
Alivyokuja Bigirimana kuwa ni hivi hivi au mmejiridhisha?
Nasemaje shekhe, mchezaji wetu mmoja anayesajiliwa sasa hivi ninavyozungumza na wewe anafanyiwa mahojiano na vyombo vikubwa duniani vya habari. Sio vyombo vikubwa duniani, yani viweke vyote pale shekhe, vipange. Sasa hizi wanamuhoji mchezaji wetu mpya anayekuja. Ni swala la muda tu.
Ligi gani inatokea?
Nimekwambia sasa hizi wewe fuatilia. Unajua wewe unajua mwandishi, wewe nikupe tip, yani nikufungue kidogo. Fuatilia michuano gani mikubwa inaendelea sasa hivi. Mchezaji wetu mkubwa yupo kule. Hujajua tu. Bwana, kila la heri bwana.
Singida.
Singida. Vice.
Mitaa Kariakoo tunajengwa.
Wakumbushe nauli kutoka bara kuja hapa ni 35,000. Kwa hiyo ambieni Singida wasiongee wakamaliza maneno. Hii ndo Yanga bwana. Tumaliza Vice.
Kamwe unamzungumzia
Wapinzani wenu Simba wamekuja hapa full squad. Ni wachache sana ambao hawapo, lakini wamekuja full squad na wametolewa. Labda
Wale walikuja Zanzibar kufuata ubuyu shekhe. Walikuja Zanzibar kula urojo na kufuata ubuyu. Mpira kazi ile wamechua Yanga bwana. Wewe mechi moja umetoka ushakuona wapi?
Tumemtambulisha Messi leo.
Darwesh bado ana balaa yule.
Messi.
Timu ya ndo duniani kwa mara ya kwanza timu mechi moja imetoka ushakuona wapi? Mechi moja dakika 90 haimo. Hii hatari. Eh bwana.
ALLY, unamzungumziaje Mudathir? Mechi yake ya kwanza anacheza akiwa amevaa jezi ya Yanga.
Mudathiri leo amesambaza upendo. Unajua Mudathiri miaka yote mimi namfahamu kama kiungo chuma, mtu wa kukaba, mtu wa kazi chafu, lakini leo amenisurprise. Leo amepiga pasi za Aziz Ki bwana, alikuwa anavusha mita 20 inadondokea nyuma mabeki pale. Akavusha moja huko, akavusha moja nyingine kule. Sasa huyu mtu huyu ndio kwanza jana ametrain kwa mara ya kwanza na timu.